Sinodi ya Mwanza ni mwanzo mpya.
Ya, tumsifu Yesu Kristo. Mimi majina yangu naitwa Ruben William Masanja, ni mkuu wa chuo hapa SUMVE. Hii SUMVE ni taasisi ya mafunzo ya afya ya sayansi shirikishi na teknolojia. Siku ya leo ambayo ni tarehe 18 mwezi wa 4 2024 tulikuwa na kikao chetu cha bodi, na kikao hiki ni mwendelezo wa vikao vyetu ambavyo tumepanga. Basi tunakuwa na vikao kama kawaida yetu, na lengo kubwa hasa kwa siku ya leo tulikuwa tunazungumzia tu masuala mazima ya kukiwezesha chuo au taasisi kujiendesha chenyewe na kujisimamia kabisa ipasavyo, iwe kwenye nyanja ya kifedha, iwe kwenye masuala mazima pia ya kuongeza kozi, iwe pia kwenye masuala mazima ya kuwa na wanafunzi wengi wa kutosheleza.
Mara nyingi vikao hivi viko kwenye kalenda ya kichungaji ya Mhashamu Askofu Mkuu na maelekezo ya jimbo, kwa sababu ndio mmiliki wa hiki chuo, ni kwamba kwa mwaka tunapaswa tukae vikao vinne. Kwa maana hiyo sasa, tangia tulipokaa kikao hiki ni cha pili katika mwendelezo wa vikao hivyo vya bodi. Na vikao hivi hasa cha siku ya leo kilikuwa na mambo mengi ya kujadili, hasa utendaji wa kila siku wa chuo chetu hiki, lakini pia namna fulani ya kuboresha miundombinu ya chuo chetu, na jambo la mwisho tuliona kuna uhitaji mkubwa kweli, kwa sababu sasa sayansi na teknolojia inakuwa, tutangaze chuo chetu kiweze kupata wanafunzi wengi ambao watapata elimu itakayowasaidia katika maisha yao kwa ujumla, lakini pia kuisaidia jamii. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo tulijaribu kushirikishana wajumbe wa bodi, yale ambayo Mhashamu Askofu Mkuu kama mmiliki alikuwa ametuelekeza tuyatimize, lakini yapo ambayo mwenyekiti pia amesisitiza tuweze kuyafanyia kazi sisi kama wajumbe wa bodi husika. Na naweza nikadokeza tu jambo moja ambalo limekuwa la msingi sana, na tunamshukuru Mungu kwamba siku ya leo tulibahatika pia kukutana na wahisani wetu kutoka Bologna, Italia, ambao pia wameonyesha nia kupitia mwenyekiti wetu wa kukisaidia chuo chetu, na wamejitoa, wamesema watakuwa tayari kutengeneza madarasa mawili. Lakini pamoja na hayo tumeombwa sisi wajumbe wa bodi kwa kiasi kitakachopelea katika kukamilisha ujenzi wa madarasa hayo mawili tuweze kujitoa kila mmoja wetu kwa nafasi yake namna alivyojaliwa, basi tutashirikishwa na tutaombwa tuchangie angalau kidogo ili kufanikisha kukamilisha madarasa hayo mawili. Kwa nini hitaji limekuwa kubwa? Ni kwa sababu tu inaonekana sasa chuo chetu kinakuwa, lakini tuna uhaba wa madarasa. Kwa ushirikiano wa Mhashamu Askofu Mkuu pamoja na hospitali yetu ya SUMVE tumeona kuna uwezekano wa kupata madarasa mengine ambayo tutatumia kwa upande wa hospitalini. Lakini na sisi sasa, kwa sababu tunataka tuanzishe na kozi nyingine mpya ya clinical officer, lakini upande wa nutrients nadhani food nutrition. Kwa hiyo sasa tunahitaji tuwe na madarasa ambayo yataweza kuaccommodate wanafunzi wa hiyo kozi mpya ambayo ni dai pia la Wizara ya Afya kuweza kuwa na kozi kama hiyo.
Tunaona sasa hivi kumekuwa na magonjwa mengi yasiyo ya kuambukiza ambayo mengi, sababu kubwa ya magonjwa haya ni kwa sababu ya kuwepo na tabia bwete za watu kutokupenda kufanya mazoezi, lakini ulaji vyakula ambavyo visivyo na lishe. Kwa hiyo serikali imeona kuna haja ya kuwa na wataalamu wa lishe katika huduma za kutolea afya nchini.
Kwa hiyo mimi niwahakikishie wale ambao bado wana hofu kwamba kozi hii ni nzuri na inatambulika na serikali, lakini pia fursa kwa jambo ambalo imeanzishwa na serikali ni fursa kubwa, kwa sababu tunaangalia pia namba ya watu ambao wanafika hospitalini wakiwa na magonjwa ya kisukari ambayo yanasababishwa na ulaji usiofuata lishe bora, shinikizo la juu la damu na mambo kama hayo. Kwa hiyo fursa zipo nyingi, kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba katika kila kituo cha kutolea huduma nchini basi kuna kuwepo na mtaalamu wa lishe, kwa sababu huwezi ukahudumia wagonjwa zaidi ya 10 basi usipate mgonjwa ambaye ana matatizo aidha ya kisukari au ana shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo fursa ni kubwa, lakini hata malipo yake tumeangalia kwenye ule muundo wa serikali ambao umependekezwa, basi malipo yake na ajira zitakuwepo kwa wakati huo.
Tunajaribu kutoa matangazo mbalimbali kutangaza chuo, mojawapo ikiwa kwanza tunajaribu kutoa vipeperushi kwa matukio mbalimbali ambapo yanapotokea. Kwa mfano labda kuna maeneo fulani wanafanya graduation, wanafunzi wa shuleni wanapo graduate wanatoa matangazo, tunaenda maparokiani tunagawa vipeperushi pia. Lakini pia tunajaribu kutangaza kwa njia ya mtandaoni. Tunatumia mtandao ya kuna mtandao sasa wa WhatsApp, tuna pia kwenye Facebook na pia kwenye Instagram. Kwa hiyo tunajaribu kutoa matangazo hayo kwa njia hiyo ili tuweze kuhakikisha kwamba chuo chetu tumekitangaza kwa mapana zaidi.
Kwanza nashukuru kwa nafasi mbalimbali ambazo Mhashamu Askofu Mkuu anaendelea kuwajalia wana wa Jimbo Kuu la Mwanza. Mojawapo ya nafasi hiyo ni pamoja na idara yetu ya habari na mawasiliano ya Jimbo Kuu la Mwanza, na ofisi zake ziko katika ofisi za jimbo hapo Bugando. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ofisi hii tangu takriban miaka 2 au 3 iliyopita imeanza sasa kufikia baadhi na kama sio taasisi zote ndani ya Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kwa nafasi au fursa hiyo, kwanza kabisa tumejadili katika bodi yetu tujitahidi kutumia mawasiliano kama mojawapo ya njia itakayoweza kurahisisha kuwafikia watu ili waweze kujiunga na chuo chetu hiki cha Sumve Nursing. Kwa hiyo naomba tu uongozi pia wa chuo hiki, mkuu wa chuo pamoja na sehemu ya staff members wajitahidi kwa namna wawezavyo waweze kuwasiliana na ofisi yetu ya mawasiliano ya habari Jimbo Kuu la Mwanza ili kuweza kufikisha hata baadhi ya vitu vinavyopatikana katika chuo chetu. Yapo majengo, mandhari ya maeneo yenyewe, lakini pia wanafunzi na mambo mengine ambayo yanapatikana kwenye chuo chetu. Tunaweza pia tukatumia mifumo mingine ya mawasiliano, kwa mfano njia ya WhatsApp, ipo mawasiliano mengine kwa Instagram au Facebook na magrupu mengine ambayo kwa sasa yanatumiwa sana ili kufikisha ujumbe kwa jamii. Hiyo itakuwa msaada kwetu. Lakini la mwisho kuhusiana na mawasiliano, ipatikane namna fulani ya kutulinki sisi hasa chuo chetu hiki cha Sumve School of Nursing pamoja na idara ya mawasiliano Jimbo Kuu la Mwanza, angalau kila mara, kila baada ya muda fulani tupate ka kitu fulani tuweze kukaweka katika mtandao wetu huo wa kijamii ambao unaongozwa au unaendeshwa na Jimbo Kuu la Mwanza. Utasaidia pia kwa wananchi waamini wetu wa Jimbo Kuu la Mwanza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na chuo chetu hiki cha uuguzi Sumve.
Tutaendelea kutumia media kwa nguvu, kwa attract vijana wetu. Tutaendelea kufika kwenye parokia zetu kwa ajili ya kujitangaza vizuri, lakini pia tutaendelea kutumia hata hii njia ya YouTube channel ya Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Mimi naipongeza sana idara ya mawasiliano, lakini mipango yetu sasa, idara yenu hii tutaendelea kuitumia tena na tena. Tunafanya hivyo kwa sababu kazi zenu ni nzuri sana, mnatufaa sana, maana tayari sasa hivi hata chuo chetu, taasisi yetu ya Sumve tunaendelea kuiona basi na inazungumzwa maeneo mbalimbali sana kwa kupitia kwenye ofisi zenu. Lakini pia tu ni kutoe wasiwasi kwamba Kila tukio, kila event ambayo sisi tutafanya mahali hapa ni lazima idara ya habari na mawasiliano ni lazima tuwatumie, ni lazima mfike kwa ajili ya kuchukua matukio au tukio letu ambalo litakuwa limepangwa kwa wakati huo.
Kwanza kabisa nikiwa kama mwakilishi wa wanafunzi nipende kutoa shukrani zangu kwa Baba Askofu kwanza kwa kuanzishwa kwa maono makubwa chini ya uongozi wake wa kuanzishwa, lakini pia kwa mwendelezo wa kuwa na maendeleo makubwa, na hata yale ambayo tulikuwa tukiyazungumza leo yanakuwa ndani ya uongozi wake, kwamba tunaona maendeleo makubwa ambayo yanakuja ni katika mustakabali wa kuboresha mafunzo na ambayo tutayapata hapa kwenda kuitumikia jamii. Kwa hiyo nimshukuru kwa maono yake, lakini pia tuzidi kumwombea na Wakatoliki wote pamoja na watu wote wenye nia njema ya kupenda maendeleo, tuzidi kumwombea Mhashamu Baba Askofu aweze kuwa na afya njema ili aweze kutimiza ndoto zake na kusimamia vyema yale ambayo yako katika maono yake katika kipindi chake chote cha uongozi.
Vijana wote ambao wana sifa za kuja kujiendeleza, kujiunga na kusoma mafunzo haya ya afya, karibuni mno. Sisi hapa SUMVE hatubagui rangi, dini wala kabila, wote ni vijana wetu, ili mradi tu awe na sifa ya kusoma kozi husika. Na mpaka sasa tuna kozi mbili, kwa maana ya uuguzi na ukunga ngazi ya diploma, lakini pia tuna watu wanasoma miaka 3 ambayo ni diploma pia kozi ya ustawi wa jamii. Nawakaribisha sana wajiunge, na milango iko wazi, na itakapofunguka pia kwa baadaye hapo wataendelea kuomba kama kawaida.
Sinodi ya Mwanza ni Mwanza.